Na watu wengine wana baraka kubwa, lakini wakipewa leo wataanza kuishi baa mpaka baa itafunga ndo anarudi nyumbani. Mungu anachofanya anakuleta, anakwambia nimekubariki, lakini anakuweka kwanza akufundishe, unapitia ile, ukitaka kukata tamaa kidogo anakupa ka 50,000, unahisi kama kuna furaha, unatiwa moyo tena, unataka kukata tamaa na kuletea ka 20, ila akutie moyo kwanza. Ukipata misingi anakubariki. Akiona huyu nikimpa leo leo na ibada naacha. Nilimwombea dada moja mwaka 2007. Hata kama angeambiwa nini bado. Siku moja Yesu akasifia imani ya mwanamke mmoja. Yule mwanamke akaja kwa Yesu akamwambia, nataka mwanangu apone. Yesu alimjibuje? Si vema kuchukua chakula watoto kufanyaje? Kuwapa umbwa. Kwa lugha nyingine anamwambia yule mama, mwanao ni umbwa. Wewe ungeendelea tena? Unakuja kwangu baba, na mtoto wangu, akamwambia si vyema nichukue chakula watoto wangu hapa niwape umbwa. Hata kanisa utakuja tena. Yule mwanamke hakuangalia amejibiwa nini. Akamwambia Yesu, hata umbwa wanakula kinachoanguka chini. Hata kama mwanangu yu umbwa haina shida, lakini hata umbwa kuna chakula inaanguka chini wanakula. Nipe hata ile ya chini inaanguka watakula tu. Yesu akamwambia sijawahi ona imani kama wewe. Mwingine angevunjwa moyo, mwingine angekatishwa tamaa. Unapokuja kwa Mungu, ujaja kwa ajili ya mtu, ujaja kwa ajili ya jambo lingine, umekuja kumwona Mungu. Usivunjwe moyo kwa mtu aina yeyote. Mtu anakuambia kabisa, angalia, wewe unajionesha, wewe ni kimbelembele, wewe sio nini, wewe. Mtu yeyote asikuvunje moyo. Bartimayo akasikia Yesu anapita. Bartimayo akasema, Yesu mwana wa Daudi, ni rehemu. Watu wakamwambia hujui ni mtu mkubwa sana, wakamnyamazisha. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Biblia inasema zidi walivyokuwa wanamnyamazisha, zidi akapiga tena kelele kwa sauti kubwa, Yesu mwana wa Daudi, nini ni rehemu. Zidi wanavyokunyamazisha, piga tena kelele. Zidi wanapokunyamazisha, piga tena kelele. Piga kelele. Piga kelele, sema amen. Sema kamwe sitakata tamaa. Nitakufundisha baadhi ya masomo hapa kuhusu washindi. Mimi na mafundisho makubwa sana kuhusu washindi. Kanuni namba 1, mtu anayekimbia vita hawezi kushinda kamwe. Acha ile kelele, sisi washindi zaidi ya washindi. Hakuna mshindi bila kati tamaa. Na mwenye kukata tamaa hawezi kushinda. Ndio maana Biblia inasema bora umbwa aliye hai kuliko simba aliyefanyaje? Aliyekufa. Umbwa aliye hai anaweza kukimbiza hata wezi. Lakini simba aliyekufa imekwisha. Unaweza kuwa shujaa lakini umeshakufa kiroho. Unaweza kuwa mtu mkubwa lakini umeshakufa kiroho. Kimaombi umekufa, kila kitu umekufa. Leo Bwana amenituma nikwambie ipo nguvu kwenye maombi. Ipo nguvu kwenye maombi. Tutaomba leo na mbingu itafunguka. Tutaomba leo na mambo yatatendeka. Mtu yeyote asikukatishe tamaa kuhusu maombi. Naweza kuwa sijawahi kufika Marekani, lakini kipiga magoti maombi yanaweza kufika Marekani. Naweza kuwa sina uwezo kwenda Ikulu, lakini kiomba maombi yangu yataenda Ikulu. Naweza kuwa siwezi kwenda gerezani, lakini kiomba maombi yangu yanaweza kwenda gerezani. Ipo nguvu kwenye maombi. Na leo Bwana kujibu kwa jina la Yesu. Na leo Bwana kujibu kwa jina la Yesu. Kuna wimbo umetoka leo, nimepost kwenye status zangu, nitaiweka YouTube. Nimeimba na rafiki yangu inaitwa Omba. Atakuja hapa kutoka Arusha. Omba, usiache kuomba. Omba, utajibiwa. Omba, usiache kuomba. Omba, utajibiwa. Sasa maombi baadaye itapata.
Sijapata baadaye lakini jioni nitapata. Sijapata jioni lakini usiku nitapata. Sijapata usiku lakini kesho nitapata. Kamwe sitakata tamaa. Nimeomba leo sijapata, kesho nitaomba. Nimeomba kesho sijapata, kesho kutwa nitaomba. Ndio maana Luka sura ya 18 inasema Yesu akatoa mfano ili kuonesha kwamba inawapasa kuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Anasema kuna mtu mmoja alikuwa hakimu kwenye mji wote, alikuwa peke yake. Mwanamke mmoja anamwendea kila siku. Yule hakimu anamjibu vibaya, kwa sababu mwanamke hakuwa na rushwa, hakuwa na pesa, anamjibu vibaya. Lakini bado asubuhi tena mwanamke anakuja, anajibiwa vibaya. Mchana anakuja tena anajibiwa vibaya. Baadaye yule hakimu akasema imekuwa usumbufu, mbona namkatalia lakini bado anakuja. Sasa hata mimi simuogopi Mungu, kwa sababu tu ya usumbufu nimpe tu majibu yake. Kuna mtu mmoja hapa, wakati mwingine kwa usumbufu tu Mungu anasema acha nimjibu tu haraka ili majibu yake yaachiliwe. Leo nataka nikwambie ipo nguvu katika kuomba. Mtu yeyote asikukatishe tamaa. Hakuna uchawi unaofanana na nguvu ya maombi. Hakuna uganga unaofanana na nguvu ya maombi. Hakuna mamlaka yanayofanana na nguvu ya maombi. Leo ni maombi yangu, Mungu akupe neema ya kuomba. Na ukiomba, omba kama hujawahi kuomba. Ndio maana shetani anapambana kitu kinaitwa maombi. Ubarikiwe. Ukitaka kuomba nakwambia usiombe, lala. Ukitaka, ninachompenda Mungu, maombi hayana dini, hayana dini. Maombi ni kwa ajili ya kila mtu. Biblia yangu inasema kila atakayeitia jina la Bwana. Hawajasema Wakristo tu au walokole. Kila atakayetia, barikiwe. Kila atakayetia jina la Bwana ataokoka. Nataka nikwambie hata wewe ukimwita jina la Bwana atakuokoa. Nataka nikwambie ipo nguvu kwenye maombi. Ndio maana adui anaweza kukuachia angalia TV mpaka asubuhi hautalala. Anaweza kukuachia piga disi mpaka asubuhi hautalala. Anaweza kukuachia chachi kwenye simu yako mpaka asubuhi hautasinzia. Ukisema sasa nataka tu kuomba, macho ni mazito, kichwa ni kizito, kwa sababu najua ukiomba majibu yataachiliwa. Leo yeyote anayepambana maombi yako akuache kwa jina la Yesu, akuache kwa jina la Yesu. Usiku wa leo nyumbani kwako utainuka saa 6 utaomba. Usiku wa leo utasimama usiku wa manane utaomba. Acha nikwambie, ukiwa mtu wa maombi, wachawi watakuja usiku, watauza lugha, watasema wewe ndo mchawi, wewe ndo Freemason, kwa sababu hawaelewi. Walipokuja kwa kitanda, wanaona kitanda ni tupu, hakuna mtu. Wanarudi kwenye kawaida za mbona yupo. Wanapiga kwenye uchawi, wanaangalia, wanaona kitanda hakuna mtu. Baadaye wanasema wewe ni mchawi, kwa sababu hawaelewi kinachotendeka. Mtu wa maombi haeleweki na watu. Ninatamka leo kwa jina la Yesu, Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. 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 Hapa Majoi tutaomba. Anayeomba anafanyika kuwa moto. Wachawi hawatamuweza, waganga hawatamuweza. Usiku wa leo na kuombea, hata kama hujui kuomba, Mungu atakusimamisha usiku wa manane, utajikuta unaomba. Ninakupa upako wa kuomba. Pokea neema ya kuomba leo. Pokea upako wa kuomba leo. Pokea neema ya kuomba leo. Kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina. Sasa kabla niendelee, ukitaka kuwa mwana maombi, kubaliane na matokeo. Kuna watu wanataka kuwa aniongeleshi tena. Wewe unataka kila mtu akuongeleshe wakati unaharibu vitu vyako. Piga mwenzako kwa bega, mwambie uko tayari kwa matokeo. Hata kama ni mume wako, mke wako ndo alikurogaka akachukua na nyota yako. Ukianza maombi vurugu itatokea tu. Sasa sema mchungaji, mbona totoka nimesimama kwa maombi ndo kabisa kabisa siendi tena kwa ibada. Elewa kwamba maombi yako ndio imekuwa na nguvu. Hiyo ni matokeo ya kwanza. Ya pili, kuna vitu tunaishi nao vimefichwa fichwa. Tuko pamoja? Vimefichwa fichwa. Ukianza Maombi. Unamaliza unalala, unaota vita, mapambano. Elewa maombi yako yamechokoza vitu. Usikate, usiseme natoka tu nimeanza maombi ndo naota vitu ya vita. Elewa ndo Mungu anaenda kuchokoza ili amalize. Ukiona hivi hata ukistuka saa 8, simama tena. Usitena usiombe ukiwa umelala kitandani. Simama kabisa. Ukiwa na nena kunena lugha, anza kabisa. Rababo shakatayaba. Lekebo, zunguka chumba chako. Wewe unaona huko chumbani kwako, kumbe huko kwake kwa nyumba yake, yule anayekutesa maisha yako. Hata leo tukiwa hapa nitakuombea twende kwa watesi wetu tukiwa hapa. Hata wako kijijini tutafika kwa jina la Yesu. Nasema tutafika kwa jina la Yesu. Unajua maombi mengine hatuombi sana kwa sababu ukianza kuomba ndo watu ukifundisha sana ndo utashangaa yule ni Freemason. Acha nikwambie, mtu yeyote anayeomba anaweza kuhama kwenye mwili wake. Unaona? Kimwili niko hapa hapa korobosha, kumbe kiroho niko Mwanza, ninabomoa, ninakanyaga misingi yao. Reke babo, unaona mimi niko hapa, kumbe nimefika Kigoma, naenda kwenye mti walionifunga. Reka babosa katayaba. Unaona niko hapa. Tatizo sisi hatupai kwa ungo, tatizo sisi hatupai kwa mti, sisi tunapaa kwa maombi. Tukianza kuomba tunatembea na jeshi la Bwana, tunaenda mahali walipotufunga, tunaenda mahali walipotuweka, tunaanza hapa boshakayaba. Leo ninasema kwa jina la Yesu, kuna mwanamke mmoja hapa, kuna mwanaume mmoja hapa, atasimama usiku wa leo, ataomba, antena za kiuchawi itaharibika, antena za uchawi itaharibika, antena za uchawi itaharibika. Inua mkono kulia, nisema fire! Tena, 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 tena. Kila antena ya kiuchawi iharibike leo, iharibike leo. Hawezekani nyumba unaoishi uonaki mitambo, kumbe kuna mitambo ya TTCL, Tigo, Airtel imewekwa kwenye nyumba. Unaongea kumbe wana mitambo Kigoma kijijini, wanasikia kile unachoongea. Sumbawanga wamekuwekea mitambo, ukiongea tu wanajua sasa hivi anataka kupata kazi. Sasa hivi ni hivi, leo mitambo yao iungue kwa moto, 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 kwa jina, kwa jina, kwa jina. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Passport ya imani ni passport ya maombi ni imani, na visa ya maombi ni damu ya Yesu. Tunapoenda kwenye maombi tunaendaga kwa imani, tunaamini yote inawezekana, yote inawezekana, yote inawezekana, na visa yetu ni damu ya Yesu. Wanakuambia umefikaje hapa? Umefikaje? Familia yangu ikuone, maisha yangu yakuone. Baba, nimechoka. Kuna wakati nalia, kuna wakati nasema uko wapi Mungu wangu? Nimekuja leo, sikia kulia kwangu, sikia Baba, unijibu leo. Neno lako linasema hakuna neno, hakuna neno lisilowezekana kwako. Kama kwa watu haiwezekani, kama kwa watu haiwezekani, lakini kwako inawezekana. Unaweza kubadilisha mioyo za watu kwa ajili ya faida yangu. Unaweza kufungua milango iliyofungwa. Bwana Yesu, na mimi nishuhudie, na mimi nishuhudie. Oikaindalabo, anza kuomba rikabo shantalabo, oikaindalabo shakaitalaba, ikaiko ikaindalabo, oikaikabo shakalabo, orikababababa.
Ikorikabayandalabo. Orikabayikaposhandayaba. Ikorikabayintolobo. Ikolapapo. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu. Mwambie badilisha hali yangu, mwambie badilisha maisha yangu, mwambie badilisha, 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 badilisha. Yesu. Ah, Yesu. Yesu, Yesu. Baba. Baba. Ikore kaitalabu. Ikore kaitalabu. Ikore kaitalabu. Ikore kaitalabu. Inama iko inalabashika labakola. Ikainalabakori. Ninamwona Yesu mahali hapa. Ninamwona Yesu mahali hapa. Ninamwona Yesu mahali hapa. Kama utembei, weka imani, inuka. Kama mtu haoni, mwambie afungue macho. Mungu yuko mahali hapa. Ninamwona Yesu mwenyewe. Ninamwona Yesu mwenyewe mahali hapa. Ninamwona Yesu akiingilia kati vita vyetu. Ninamwona Yesu. Ninamwona Yesu. Wengine wataanguka, wengine wataruka. Ninamwona Yesu mahali hapa. Ninamwona, ninamwona, ninamwona Yesu. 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 Ikaita. Bila wewe PK si chochote Baba. Bila wewe Yesu mimi siwezi kitu Baba. Bila wewe Yesu mimi siwezi Baba. Bila wewe Baba mimi si chochote. Bila wewe vita litashindwa. Bila wewe sitainuka. Bila wewe dhambi itanitawala. Bila wewe nitaanguka. Bila wewe Baba nitakwama. Bila wewe siwezi. Mimi siwezi. Bila wewe mimi siwezi Baba. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Baba uliyeniita nikiwa kijana mdogo, ulisema nami vitu vingi Baba. Nisaidie nione Baba. Nisaidie nikuguse Yesu. Nimekuona mara kadhaa kwenye maisha yangu. Nina kiu na wewe Baba. Nina haja na wewe Yesu, uliyeshinda kifo na mauti, uliyeshinda vita iliyo mbele yetu, uliyeshinda msalabani Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Unapona ndoa, unapona kazi. Ingilia kati vita vyangu, Bwana wa majeshi. Nasikia Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Yeye ni simba wa kabila wa Yuda, yeye ni simba wa kabila wa Yuda. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you.
Iko shaine yabo yama. Inde yabo yandalabo. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Ina mikono juu. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Mungu anapona kidonda ya moyo wako. Kidonda cha moyo wako. Namwona Yesu. Leo ni majibu kwa jina la Yesu. Shakata. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Anaweza kubadilisha tabu, shida. Anaweza kubadilisha mahali pasipo na majibu. Anaweza kuleta majibu. Touch. Anaweza. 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 Mwite Yesu. Ukisikia kunena kwa lugha, achilia. Ukisikia kunena kwa lugha, achilia. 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 Shakatala. Ukisikia kunena kwa lugha, achilia. Achilia, achilia, achilia. Kuna maneno yanakuja. Shakatayama. Achilia maneno haya, achilia maneno haya. Achilia. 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 Achilia maneno haya. Achilia maneno haya. Tembea kwa jina la Yesu. Achilia maneno haya. Wow, tembea kwa jina la Yesu. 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 Imekwisha leo. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea. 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 Wow. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Kasi yangu. Okay. Njoo pale pale. Tembea kwa jina la Yesu. Karabo shakata ya. Tembea, tembea. Panda mwisho, panda, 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 panda. Wacha pale mwenyewe, wacha pale mwenyewe, imekwisha, imekwisha. Panda mwenyewe, panda mwenyewe. Panda, imekwisha, imekwisha. Panda, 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 panda. Shakata yawa. Mungu anaweza kupandisha zaidi. Shakatorobo sakata. Rapa seketerebo. Sheketerebo. Intorobobo shakayaba. Tembea. Tembea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo. Kuanzia leo natamka uponyaji. Natamka uponyaji. Natamka uponyaji. Tembea, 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 tembea. Mwanzo ulikuwa unaweza kutembea namna unavyotembea.
Nilikuwa natembea kidogo kidogo.
Uwezi hatua hizi uwezi. Sasa hivi unasikia ile miguu mepesi, unaweza kutembea.
Nasikia mepesi. Naweza kutembea.
Tembea kwa Yesu, tembea kwa Yesu. Tembea, imekwisha. Tembea, imekwisha. Yesu hawezi kushuka watu watoke vile vile. Yesu hawezi kushuka watu watoke vile vile. Nipe hiyo, nipe hiyo, nipe hiyo. Tembea, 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 imekwisha. Tembea mama, tembea. Tembea, imekwisha. Tembea, imekwisha. Tembea kwa Yesu. Tembea kwa Yesu. Tembea, imekwisha. Tembea kwa Yesu. Kuanzia leo umepona. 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 Unasikiaje miguu? Mwepesi kabisa.
Sio kama mwanzo.
Sio kama mwanzo. Uwe unaweza kutembea bila hiyo. Hiyo unaweza kuitupa kabisa.
Kabisa.
Usirudie tena.
Sitaki tena moja kwa moja.
Aha.
Nataka nitembee kama zamani.
Utaki tena.
Sitaki tena.
Kuanzia leo tembea, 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 imekwisha. Mama, kuanzia leo umepona kwa mamlaka ya jina. Tembea mama, tembea, tembea. Njoo, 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 geuka. Zunguka hivi, zunguka hivi, zunguka. Yes.
Yesu hawezi kushuka watu wabaki vile vile. Hivi ulikuwa unaweza zamani? Ulikuwa unaweza? Hivi ulikuwa unaweza? Ah? Ulikuwa huwezi kuinuka tu, ulikuwa huwezi. Mtoto wake yuko wapi? Njoo. Alikuwa anaweza kuinuka mwenyewe hivi? Hawezi hata kuinuka kabisa. Wow, piga makofi kwa shangwe. Yesu hawezi kushuka mahali halafu watu wabaki vile vile. Viwete wanatembea, vipofu wanaona. Hiyo ndio injili tuliyopewa na Bwana Yesu. Viwete wanatembea. Yesu akishuka mahali viwete wanatembea. Hiyo ni kamili. Shangilia Jehova, shangilia, shangilia, shangilia. Njoni watu wawili, twende hivi, njoni. Shakataraba, tembea, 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 twende, twende. Tembea kwa Yesu, pole pole, tembea, tembea, tembea. Kuanzia sasa imekwisha. Kuanzia sasa imekwisha. Kuanzia sasa usiogope mama, tembea imekwisha. Tembea imekwisha. Tembea imekwisha. Tembea imekwisha. Wow! Hey, imekwisha. Miguu imefunguka. Miguu imefunguka. Miguu imefunguka. Alikuwa hawezi hata kuinuka. Alikuwa hawezi hata kusimama. Sasa anaweza hata kusimama. Ulikuwa huwezi. Ulikuwa huwezi. Sasa hivi unaweza. Unaweza kutembea bila gongo. Unaweza tembea tena mama. Imekwisha. Tembea kwa jina la Yesu. Piga makofi ya shangwe. Piga makofi ya shangwe. Piga tena makofi. Kuanzia leo Yesu hawezi kushuka watu wawili vile vile. Yesu akishuka viwete wanatembea, vipofu wanaona. Ya. Piga makofi ya shangwe. Piga, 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 piga. Mweke biti, sifu biti ile. Piga makofi, simameni hapa.
Miguu yote ikufa.
Lakini sasa hivi unasikiaje miguu?
Sasa hivi nasikia imefunguka kabisa.
Imefunguka kabisa.
Funguka kabisa.
Kabisa. Ile mikono juu, pigia Yesu makofi. Badilisha vizuri. Piga makofi, piga makofi. Ongeza makofi ya shangwe. Alikuwa hawezi kutembea. Alikuwa anatembelea fimbo. Hawezi hata kuinuka. Lakini sasa ameinuka. Sasa ameinuka. Sasa ameinuka. Mahali hapa tutengeneze miujiza. Au watu sijatoka nao kwangu. Au watu wanapatikana macho. Hatutengenezi miujiza mahali hapa. Tunaye Yesu anayepona, tunaye Yesu anayeinua, tunaye Yesu anayetenda. Piga makofi ya shangwe. Amen. Piga makofi twende. Mchezee Yesu aliye hai. Piga makofi. Mama cheza. Njoo pia, njoo pia, njoo pia. Njoo. Hey. Hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Cheza. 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 Yesu ni mzuri. Hey! Twende. Piga makofi, shangilia pamoja nao. Twende. Viwete wanatembea. Wanatupa gongo mahali hapa. Twende. Yesu! Imekwisha. Wakati naomba pale, Mungu akaniambia nimejibu. Viwete watembee, vipofu wanaona. Imekwisha. Hey. Kwa jina la Yesu. Piga makofi, maanisha warudi nafasi yao, wasimame waombe sasa. Piga makofi, sema kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa nguvu, sema kwa jina la Yesu. Na mimi leo kila kilichonitesa, kila kilichonitesa naivunja leo. Yesu. Na mimi leo kila uchawi, kila uganga waliotuma kwangu, na usioni bado mtu akipiga makofi vizuri. Sema na mimi leo kila uchawi, kila uganga waliotuma kwangu naipiga kwa jina la Yesu. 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 Kila uchawi ya kutoendelea, ya Kutofanikiwa juu ya maisha yangu, juu ya nyumba yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya mipango yangu, naipiga leo, naipiga leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe uchawi, ewe uganga, ewe mizimu, ewe mapepo, mahali ulikotumwa, mahali ulikotoka, achia maisha yangu, achia maisha yangu, kila maroho, kila maroho ya kukataliwa, ya kukataliwa, kila uchawi, kila mizimu, kila mapepo, naipiga kwa jina la Yesu, naipiga kwa jina la Yesu. Piga makofi, omba, piga makofi, omba. Rapa baba baba, yakatorobo shika ya baba, yakatorobo shinda la baba, eketerebo shinda la baba, ekotorobo shinda la baba, oh rapa baba baba, eketerebo shinda la baba. Angusha uchawi, angusha uganga, iwe kwenye ardhi hii, iwe kwenye ardhi hii, iwe kwenye mahali hapa. Bomoa kila uchawi inakusubiri njiani, inakusubiri mlangoni. Bomoa, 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 bomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunja hiyo uchawi, vunja hiyo uganga, bomoa kwa jina la Yesu. Rapa pa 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 pa, rakata ya baba, ekotorobo shaka ya ba, e yanda bakorobo shike, rakata ya baba, ekotorobo shika ya ba. Navunja, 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 navunja uchawi na uganga, mizimu na mapepo, ninapomoa kwa moto, ninapomoa kwa moto, ninapomoa kwa moto. Achia maisha yangu, achia nyumba yangu, achia kanisa langu, achia, achia, achia. Hapa kaya basokori papa, reke pakandoro shikaya papa, riko ya papa, seke talaba, okainda laba sheke, reka payandorobo. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu. Geukia upande wa nyumba yako, geukia upande wa nyumba yako, sema kwa jina la Yesu, natuma moto. Sema kwa sauti kubwa, natuma moto kuanzia sasa, kuanzia kwa kuingilia hadi chumbani, kila uchawi inaonivaa ili nikiingia kwangu nisiendelee, nisiombe, nisisome Biblia, kila maroho kwenye kitanda changu ya uchovu, ya uzito, ya majini mahaba, na iteketeza. Sema moto, piga makofi, sema moto, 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 moto. Sema naingia chooni, sema naingia chooni, ninateketeza maroho ya chooni, mapepo ya chooni, majini yanayofanya kazi chooni, uchawi wa chooni. Sema naenda bafuni, nateketeza, naenda sebuleni, nateketeza. Na kwa jina la Yesu, kila pembe nne ya nyumba yangu natuma moto, natuma moto, natuma moto. Kuna wakati nataka kuomba, wananizuia nisiweze kuomba, na wateketeza, na wateketeza. Achia maisha yangu, achia kila aliye nyumbani kwangu, hata aliye nyumbani kwangu, kama amevamiwa, kama amevamiwa, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Anza kupiga makofi, omba, ita moto nyumbani kwako, nenda tena sebuleni, nenda jikoni, nenda chumbani, piga makofi, ita moto hapa kantayaba, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Uchawi una mamlaka, uganga una mamlaka, kwa jina la Yesu naita nguvu ya moto rapata yaba nereboshike shakata yaba yobobo shakata yaba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Shakata yaba yobobo shandaraba, kwa jina la Yesu. Yesu. La Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka wa jina la Yesu, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, nabomoa, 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 nabomoa kurabasha.
Karabasha, endelea kuvunja, endelea kuvunja kila uchawi, uchawi kwenye ardhi, uchawi kwenye hali ya hewa, kila uganga na uchawi walioweka kwa nyumba yangu, walioweka kwa maisha yangu. Piga makofi, ita moto, piga makofi, ita moto, piga makofi, ita moto. Kila mawe iliyojipanga, kila mawe iliyojipanga nyumbani kwangu, nyumbani kwangu, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto. Uchawi hauna mamlaka, uganga hauna mamlaka, mizimu hauna mamlaka. Napiga uchawi, napiga uchawi kuanzia getini, kuanzia getini, maroho inayotembea getini, maroho inayokaa nje ya geti, maroho inayofuatana na gari, maroho iliyo chumbani, maroho iliyo sebuleni, naita moto, naita moto, achia, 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 achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Kila maroho ya mavamizi, kila maroho ya uzito, tusiweze kuomba, tusiweze kuomba usiku usiku, naweka moto chooni, natuma moto chumbani, natuma moto kwa watoto wangu, natuma moto kwa wanangu, natuma moto. Naita nguvu ya moto, naita uweza wa moto, naita uweza wa moto, naita uweza wa moto, naita uweza wa moto. Hapa kanta yapa. Sema kwa jina la Yesu. Geukia kwangu, piga makofi, sema kwa jina la Yesu. Kila uchawi unaweza kupanda zaidi ya hapa, unaweza kutoa sauti na kupiga makofi zaidi. Piga makofi. Kila uchawi inayopambana na Apostle PK na madhabahu hii na huduma hii na kanisa hili, kila uchawi, iwe ya majoi, iwe ya mahali tunakotoka, iwe vikao vya watu, kila uchawi tunaibomoa leo, tunaisambaratisha leo, tunaiteketeza leo. Achia huduma hii, achia huduma hii. Maroho ya kurudisha watu nyuma, roho ya kukatisha tamaa, nguvu za giza, nguvu za maneno, kila roho ya uchawi, kila nguvu za uganga. Piga makofi, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Ita, ita moto, omba, omba. Ita.